Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Aliachwa ili Yesu akupende. Haufai kukaa kwa historia. History inatu prepare how our future will be, but it does not determine our future. Praise the Lord. Discouragement is one of the weapon devil will ever continue using it until Jesus Christ come on earth. So you better be prepared to face discouragement and overcome them. Asubuhi bwana anapoamka, maji haijachemshwa na mke wake. Ni nani alisema wanaume ni wasaidizi? Biblia inasema wacha nikuumbie msaidizi. So mwanaume ndiye anastahili kuamka asubuhi awekelee maji katika jiko, sio mwanamke. Iko wapi kwa Biblia? Lakini anakuwa discouraged na kitu angeweza kufanya yeye mwenyewe. Ni wapi kwa Biblia inasema na sasa mwanamke ninakuumbia msaidizi? Mwanaume ndiye aliumbiwa msaidizi. Msaidizi ndiye anastahili kuosha pupu ya mtoto. Mama anamsaidia kumbeba kwa miezi 9. Jana nilipokuwa kwa nyumba, my wife nilimtuma akaniuliza, wewe katikati ya mimi na wewe ni nani ambaye ulitumia tamu gani? Katikati yangu na wewe ni nani? Na sio hukutumia msaidizi. Yaani ni nani ya? Yaani mtu akiwa ameshiba sana anaitwa light. Ni nani light? Hiyo ndio aliniuliza. Who is supposed to go and bring that? Nilicheka tu. Sababu yeye amebarikiwa na baraka zingine hatuzijui. Badala ya mimi niamke nimletee kitu, mimi ndio nataka niletee. Who told you I'm perfect? Kama jana nilikorektiwa, wewe kwa nini unanuna ukikorektiwa na mke wako? Kwa nini company commander akikwambia ya kwamba ruka chura unakasirika? Do you know kwa kuruka chura ina build your muscles? Do you know anything done to you prepares you for your future? Do you know you are not simple person? You are very greater man. And then greater people will face greater challenges like training for 9 months, training for 10 months, because you are being prepared to be a greater man on earth, not a small person. It's God who allows it, not people. And when it delays, mwimbaji mwingine aliimba, hata kama itachukua muda itakuja kutimia. Kuna wimbo inaimbwa hivyo. Who said that? Is God from the book of Isaiah. It can tarry. Even though it shall tarry, it shall come to pass. God knows it has tarried. Mungu anajua ya kwamba hamjapata mtoto, hata kama hatujapata. Mwanamke mmoja ambaye alikuwa anaitwa Sara alikaa, akakaa, akakaa. Wakajaribu kutumia mbinu zao zote wapate mtoto, lakini wakati wa Mungu ulipofika hakuna kizuilizi kilifanyika. Kesho Yesu akisema ni passing out parade, it doesn't matter what will happen, but you will pass out. Praise the Lord. Ndugu ambaye alijiandaa kupata mtoto Isaac hakuweza kwa mawazo yake, kwa nguvu zake, kwa kazi zake, lakini wakati wa Mungu ulipofika, Jesus was manifested and he came. Isaac represented Jesus Christ. Biblia inasema vizuri ya kwamba na ile star, nyota, ikaenda kwa the appointed time of God. People are discouraged because they don't want to wait. They want to be born today and tomorrow they want to become reverend. Wanataka waingie training leo na baada ya miezi 4 wapasa out. Mungu alisema ni baada ya miezi 4. Adamu uko wapi? Adamu uko wapi? Nani alikuambia uko uchi? Mungu akamuuliza hiyo swali. Mungu ndiye alisema baada ya miezi 4 ndio utapass out. Ndio sababu unakasirika. Ndio sababu unataka kukata waya. If you want greater things, you must be ready to face greater temptation. Praise the Lord. If you are an average person who is an average, you will get average success. Kama wewe mama hutaki kusemwa na mama. Na kwa Biblia hakuna mahali tumekatazwa kusengenyana. Ni wapi niambie? Lakini Mungu aliona the ministry of reconciliation is very important.
Na akasema hata mkikasirika jua isifanye nini? Na msifanye nini? Dhambi. Hakuna mahali Biblia inasema kukasirika ni dhambi. Na watu wengine wakikasirika wanaenda kurepent. Father, I repent because I've sinned. Who told you? Hata Mungu ni mwingi wa hasira. What's wrong with you? Praise the Lord. Biblia inasema jua isifanye nini? Isitue. So kama umekuwa umekasirika, the most important thing is to remind the hasira where Jesus is. Yesu anasema na mimi nikiinuliwa nitawaleta watu. John chapter 8 ninapomalizia. John chapter 8 verse 23. John 8 verse 23 tusomewe. Okay, mwenye amepata tusomewe.
In the book of John chapter number 8 verses 23, the Bible says, "And he said unto them, Ye are from beneath, I am from above. Ye are of this world, I am not of this world." And that is the word of God.
Next verse.
24. I said therefore unto you that ye shall die in your sins. For if ye believe not that I am he, ye shall die in your sins.
Verse 25.
25. Then said they unto him, Who art thou? And Jesus said unto them, Even the same that I said unto you from the beginning.
Yesu akawauliza swali moja. Na kabla hajawauliza walimjua. Yesu anasema, nyinyi ni wa kutoka wapi? Hapa duniani, na mimi ni wa kutoka wapi? Juu mbinguni. Na kwa sababu nyinyi hamwamini, mtakufa kwa dhambi zenu kwa kutoamini. Hamtakufa kwa sababu ya kufanya hizo dhambi, mtakufa kwa sababu ya kutoniamini. Sikiza hapa, changamoto zote zinatoka hapa chini duniani. Lakini aliye ndani yako anatoka wapi? So you have all the rights to face your challenges and tell your challenges. Do you know you come from this heart? But he who is in me coming from above. And because he comes from above, anything which comes from above is greater than anything that comes from down. You are more than conqueror, but you've never believed. Wewe unaamini kukaliwa na mapasta tu kwa kichwa ndiposa mapepo iende. Who told you? Lazima uwekelewe mguu, lazima uwekelewe mkono, lazima usukumwe uende uanguke. Yesu hakukuja kuangusha watu hapa duniani, alikuja kuwainua. Najua hiyo hamwezi kubali na mmekasirika sababu ulianguka. Kuanguka sio makosa. Jesus never came on earth to bring the people down. He came to raise them up. Praise the Lord. Hakuja kuangusha watu hapa duniani, alikuja kuwainua. Usiangalie kuanguka kama ile watu wanaanguka. Hata hiyo hakutaka watu waanguke. Ay, Pastor, wewe unaongea nini? I mean this. Jesus never came to discourage you. That is kuanguka. He came to encourage you. Bwana asifiwe. Devil has the right and all the purpose to discourage you because his purpose was to bring people down. Genesis, the fall of man. Shetani ndiye alichangia anguke ama ni Mungu? So you need to know God and devil. The work of devil is to bring you down, and the work of Jesus is to raise you up. Bwana asifiwe. Usiseme kwetu ati ni lazima mtu akiajiriwa aongane apeane pesa. You can break the chain. Usiseme kwetu watu wakienda hawa hawarudi. They can come back. If you believe what Jesus says, because if they could not believe, that's the reason why Jesus is saying, you will perish in your sin. Romans. Utajisomea chapter 8, you are more than conqueror at your own time. 1 Corinthians chapter 15, verse 45 to 50.
Tunamalizia hapo.
1 Corinthians chapter 15, verse 45 to 50, the Bible says, "So it is written, the first man Adam became a living being."
Listen, so it is,
It is written,
kwa sababu watu wanaamini maneno yao, hawaamini chenye kimeandikwa.
the first man Adam became a living being.
The first man Adam became a living being. Who can explain a living being ni nini? Kitu kinafanya nini? Kinaishi tu. Mimi tu ninaishi tu, mimi ni mtu wa kwaya tu. Tunaishi tu tukingojea ile siku ya pass out. Unaishi tu, hakuna kitu unafanya, hakuna mabadiliko unaleta kwa hii dunia. Wewe kurutu, training imechelewa, umeandika vitabu ngapi? Do you know Mungu analeta hiyo opportunity ndiposa uandike kitabu, na ukiuza hiyo kitabu utaenda mbali. Umetunga nyimbo ngapi za kuvumilia na kungojea? So Mungu aliallow delay ndiposa upate nini? Business. Umefanya nini? Unaishi tu. Mama, Bwana akikwambia kwamba siku ya leo sitaki kukuona hapa, uliamua kufanya nini? Ulipoamua ukapata hakuna sukari, ulifanya nini? Umeandika vitabu ngapi za kutoa watu katika hali ya chini mpaka hali ya juu? Mwaka ujao kuna watu wengi watakuwa wakipresent vitabu zao na kanda zao hapa. Ni kwa sababu you are going to see the light that you've never seen it. And you are going to hear the voice of God, but not the voice of the people. Not the voice of Satan, not the voice of your family background. Ni kitu gani umetenda kutokana na hiyo shida ama kushushika moyo uko nao? Bwana asifiwe. Endelea.
The last Adam,
The last Adam being Jesus Christ is a life-giving spirit.
a life-giving spirit.
The first Adam is life, living, life, living.
The last Adam, the last Adam, the first Adam became a living being,
Not the first Adam. No, read the first Adam. Is a living being. Living being. The last Adam, who is Jesus Christ,
a life-giving spirit.
is a life-giving spirit. The first Adam, you must plant the seed for the curse to be broken. The second Adam gives the life by removing the curses without doing anything. Wow. Do you see it?
Yes.
Lazima utoe fungu la 10 ndiposa uvunje hiyo laana. Huyo ni Adamu wa kwanza. Adamu wa pili ni amini na tayari nimekuondolea hiyo laana. Wow. Is a life-giving spirit. Praise the Lord. Just read it, read it, continue.
The spiritual did not come first,
The spiritual did not come first. The flesh came first.
but the natural, and after that, the spiritual.
Natural, then after that, the spirit. And God so loved the world that he gave only his begotten Son, so that whoever who believes in him may not perish, but have eternal life. Next verse says, for God did not send his Son on earth. Verse number 18. Isn't it? 17. He did not send him to condemn the world, but he sent him to give the world life. My brother and my sister, you are really blessed. You don't need the pastor to tell you do something for you to be blessed. You've already broken all those curses. You don't need Pastor MBEVO to tell you to do something for you to break. Grace says this: believe and receive. Adam says this: do for you to be blessed. Sikiza hapa. Neema ambayo tunajifunza siku ya leo inasema amini na tayari umepokea. Amen. Sheria, itikadi za kupeleka mtoto anyolewe ndiposa abarikiwe, unapeleka mtoto anaitwa jina ya babu baba ndiposa abarikiwe, Hiyo sasa ni mwili. Kwa sababu usipompeleka unaamini ya kwamba atagonjeka. Do you know kuna watu wa kanisani na hawawezi wakapitanisha tamaduni za kwao. Wanasema huyu mtoto nisipompeleka akanyolewe. My dear, surely, my dear, tupeleke mtoto. Who said your blessings comes from your father? Your blessings comes from your God. Unajua mimi ni si kulingana na kwetu, na mtu ameokoka na anasema kulingana na kwetu. Do you do things according to your, hata umejiloa kulingana na mbinguni, sio kulingana na kwenu. And that's why watu wamekaliwa na laana. Grace overshadows discouragement. Na anybody ambaye ako chini ya laana ako discouraged. Watu wa kanisani wanasema wameokoka, wanaenda kanisani, lakini akiona mlevi, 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 wewe sio mlevi, lakini baba anatumia example, hawezi akampea kifua. Kwa sababu anafikiria kifua hii ni takatifu na hii kifua ni takachafu. Kuna wadada hawawezi wakasalimia malaya kwa kifua chake. Hawezi. Anajua nikisalimia malaya tu na kifua changu mimi nitakuwa malaya. Kwani Yesu wako ako na malaria? Yesu wako ni wiki aje ati ukipea malaya kifua yako ati wewe unakuwa malaya. Mnaona vile tunaona maisha yetu sio vile Mungu anavyoona. Sasa wewe na shetani mmekubaliana usipeane anointing yako kwa malaya ndiposa malaya abadilike. Yesu akirudi wewe unaenda katika ziwa la moto. Na ndiposa maandiko inasema kisha nikaona wengi wakiingia katika ziwa la moto na wachache wakiingia katika ufalme wa mbingu. Matthew 7:21, sio wote wamwitao Bwana Bwana watakao urithi ufalme wa mbingu, lakini ni wale watendao mapenzi ya nani? Mapenzi ya Bwana ni kupenda malaya na kuwahubiria Injili. Sio wote wamwitao Bwana Bwana watafanya nini? Yesu atawajibu awaambiaje? Yesu atawajibu atawaambiaje? Si aya, hatujui Matthew 7:21. And Jesus will answer them. Yesu anawaambia siwajui. Siwajui. Kwa nini tusisome hiyo verse tunapomalizia? Yesu anasema siwajui, ama Yesu anawaambiaje?
Matthew 7:21. Biblia inasema, another disciple said to him, Lord, first let me go and bury my father.
No. Matthew 7:21
Not everyone that saith unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he that
verse 23.
and when will I profess unto them, I never knew you.
I never.
Knew you.
Watu wanasemanga Yesu atawaambia siwajui, waliambiwa. That's not what Jesus says. Yesu anasema wakati mnang'ang'ana na mapepo itoke, sikuwajua. Toka, sikuwajua. Watu wanafikiria Yesu anasema siwajui, tokeni katika uso wangu. Ah, sikuwajua. Hata wakati mlipokuwa mnakemea mapepo, mnatoa unabii, sikuwajua. Lazima tusome Biblia vile inavyosema wapendwa. Bwana asifiwe. Hata tunapofanya hayo mambo, as long as hatuko katika mpango wa Mungu, Jesus never knew us. Bwana asifiwe. Mambo ya kusema mimi nikilala ninatembelewa, ni kweli kuna watu wakilala wanatembelewa na nyanya alikufa kitambo. Kuna watu tunapoongea saa hii wanapelekwa kuzimu, baharini, na wako hapa, no, hawako hapa Kenya, wako Tanzania, na wanaangalia pastor akiwahubiria huko Tanzania. Wanapelekwa baharini na wanarudi asubuhi wakiwa wamechoka sana. Watu wameingizwa katika devil worshiping bila kujua, na wako makanisani ya Tanzania na Uganda. I don't know whether Kenya wako. Na ni watoto wetu. Wengine wameingizwa katika masturbation, hali ya wanaume kwa wanaume na hali ya wasichana kwa wasichana. Nikasikia ya kwamba msichana amefutwa huko NHU. Nikauliza kwa sababu gani amefutwa? Kwa sababu amepatikana wakifanya mapenzi msichana kwa msichana. Sasa ukifuta mtu umemsaidia kusema ukweli. Have you really assisted that person? Na tukawauliza ya kwamba let us do counseling, na not even counseling but prayers.
Because watoto wetu ni vibaya sana. My blessing anajiingiza katika lesbianism. You cannot control yourself, but master on earth will control you if you don't allow Christ to dwell in you. Unashangaa sana ya kwamba hata wale wandugu ambao wako kanisani wamelemewa na masturbation. Bwana atusaidie sana. Unapata ya kwamba mtu amelala lakini tayari ameenda baharini. Huko wanafanya mambo ya kukula na kukunywa damu za watu. Na akikuja asubuhi ni kurutu. Kurutu moja anafanyia kama ni komanda. Kama ni komanda anakimbia, pastor, kuja pastor, kuna kurutu moja. Because that which is born by the Spirit will be overcome by the Spirit. And that which is born by the flesh will be overcome by the flesh. It doesn't matter whether it's your company commander. As long as devil is in you, utamtishia maisha. Mpaka unaongopwa. Wanasema tufute huyu. Hakuna haja ya kumfuta. Pelekea Pastor Munyiri huyu mtu. Just that. Watu wanaota wakiwa baharini, wengine wanaota wakiwa kwa damu. Na wanasimama wanasema kanisa tumefanya dhambi. Nani alikwambia Mungu anazungumza na ndoto? Hiyo ni ndoto ulikula ukashiba. Na lazima uote. Kila mtu akikula atosheke lazima aote ndoto. Inaweza kuwa ndoto ya shetani na ndoto ya Mungu. Mimi niliota nikiwa nimekuoa. That's not the spirit. Tell me nilikuota, usiniambie roho alinena. Kuna tofauti ya roho na wewe uliota. Unanifikiria sana, unaniota tu nikiwa nakuoa, alafu unakuja unanidanganya. The spirit of God says. That is dream. That's not the spirit of God. Listen the voice of God, not the voice of dream. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, watoto wadogo sana ukiona wameingia katika devil worshiping, hautafurahia. As I talk right now, Tanzania, kanisa kama hii watu wanahubiriwa. Kuna wengi ambao wameamua kuingia katika Al-Shabaab. Ni kwa sababu gani? Devil is ruling their life. And when they are discouraged by money, they want to become Al-Shabaab. Nilisikia na nikaona wengine wakiingia katika Al-Shabaab. Kwa sababu nimeishi na Al-Shabaab, nimewasalimia kwa mkono wangu. Hata wale waliplani kukuja Westgate. Westgate, eh? I know where they came from. Walitoka Angadera, where I was teaching them, the teachers there. Na huyo Al-Shabaab, ukifuatilia historia yake, alidiscouragewa na pesa. Wengine wakidiscouragewa na pesa ni sugar mami ama ni dada mami ama I don't know, something of that sort, ili wapate pesa. Wengine wakidiscouragewa na passing out parade, wanakata waya, wanamea pembe, wanasema tunakuchapa wewe company commander, tunakuendea kasi tukiwa mahali fulani, tunafunja hiyo waya tuingie kwa warembo. Saa hii ukipewa mrembo hapa utamfanyia nini? Amen. Is God directing you or is devil directing you? Na ukifuatilia mtu amekuwa discouraged kiwango ya kwamba anaweza kufanya. Hata wababa na wadada, wamama wale wako katika ndoa, madhara yale ambao wanafanyanga ni kwa kukasirika na kuwa discouraged. What you choose to do determines the kind of the person you are. Praise the Lord. Jaribu ona, jana nilisoma article ya kwamba, not article, tulikuwa tunasikiza na Mama Blessing asubuhi, sio jana, asubuhi. Wimbo ambao nilitaka hata nyinyi msikie, because of time hamtasikia. Mwimbaji ameimba akisifu wale wanajifunganga nini? Kitambaa, na wale wanajifunga nini? Leso, au wanaitwa wamama. Wakasema tafadhalini tuheshimu wamama. Walituvumilia, hawakutuamboti, na umeajiriwa, hauwezi ukatuma 100 kwa mama yako. Anateseka. Do you know mama anafananishwa na church? Vile Yesu alitupenda tukiwa vile tulivyo. Kumbuka my brother, ulibebwa na mama. Na saa hii unakunywa soda na huwezi ukamkumbuka. Bwana atusaidie sana. Asubuhi nimesikia huyu mwimbaji amenibariki sana. And this is the word that we should preach. Umewahi ona mtu ambaye amevaa koti na hapa iko na lebo? Wale ambao hawasomeshwi, wanaume, tuseme sisi sasa. Yangu iko na lebo hapa. Do you know the meaning of that label? Ina advertise nini?
Kampuni, si ndio? Si ndio? Mmoja akaingia State House akiwa hajajua na hakuwa ametoa, alikuwa disqualified because immediately wewe ukinunua koti unastahili kutoa hiyo lebo. Unaachilia lebo, lebo ina advertise nini? Lakini unapata mtu mkubwa ni lecturer. Hata ukiangalia unaona lebo hapa, of which is contrary even to the word of God. Jesus becomes your label. Amen. Amen. Najua hiyo inavunja moyo wa baba, lakini si mnajua mkivunja moyo mnamuita Yesu. Sincerely, haufai kuvaa koti iko na lebo hapa. Ukinunua unakata, unakatiwa, usikatiwe na bwana na mke wako, jikatie. Wakati mwingine tunapewa mama kazi nyingi sana. Ako na mimba na ndiye anapiga ugali. Watoto wengine walikataliwa na mababa zao wakiwa kwa tumbo. Kanazaliwa kakiwa kamekataliwa, anakuwa kurutu akiwa amekataliwa, hawezi kuwa in charge, hawezi akaendea chakula, hawezi tumwa mezi. Ndio alichoma na moto. Baba ndiye angefaa kupika that time. Lakini uliachilia mke akapiga. Wasichana ambao mnaenda kuolewa na wandugu, hii haikuji kwa nguvu, ni kwa neema ya Yesu Kristo. Amen. Kwa sababu hiyo moto ikichapa chapa huyu mtoto sio vizuri. Wewe baba ndio unafaa kupika chakula. Kisha nitakuumbia msaidizi, msaidizi na kukusaidia. Kabla msaidizi akuje, mwanamume alikuwa anakula, alikuwa anachemsha maji, alikuwa anapika chakula. Biblia inasema alikuwa anapewa kila kitu, so alikuwa anachukua na kula. Sio Mungu alikuwa anamweka kwa mdomo. Nani angelipenda ndoa yake ikuwe sawa? Nani alikwambia ndoa yako iko sawa? What you believe is what you are. Who taught you? Bwana asifiwe sana. We should believe the truth of God, number one. Number two, we should confess the truth of God. And number three, we should see life as God sees. Let us stand up. Ningelipenda siku ya leo ikuwe ni siku ya ukombozi. Ni siku ya ukombozi. Mpendwa, usijifanye. God knows you better. Hata Mungu anajua ulikuwa umeamua kukata waya, lakini hautakata waya. Mungu anajua ulikuwa umeamua kuachana na huyu unamuita boyfriend. Kwa kanisa hatusemangi boyfriend. Wewe unaweza kuolewa na boy. Wewe unajua boy. Wewe si olewa na boyfriend, unaolewa na husband to be. His husband to be, not boyfriend. Umeamua kumdesert, kumwacha. Hata ulikuwa umeamua kutoa sadaka special ndiposa hiyo macho yako uone Mungu kama anakuponya. Kweli unajua mama na baba hawapatani na umeamua kutoa special offering. Stop, remove, stop offering, special offering. All what you need is just believe. Kumbuka John anasema kwa kutoamini mtakufa kwa sababu ya dhambi. We don't receive miracle because we don't need them. It's that we see miracles different from the way God sees them. Nani alisema viwete hawezi wakatembea kwa hii kanisa? Nani alisema viboko hawezi wakapokea kwa hii kanisa? Today we want to ashame the devil. Today kuna kiwete atatembea. Kuna kiwete atarukaruka. Watu wamekuwa uwete wa neno, hata hawawezi wakasoma neno. Devil makes them to sleep in the church and to slumber. Hata kusoma Biblia huwezi. Usiku ukiota ukisukumwa, ukikimbizwa, yani ndoto mbaya, unajifunika blanketi. Nani alikuambia spirit inaweza kuzuiliwa na kujifunika blanketi? All what you need is to wake up. Na saa hiyo unatetemeka. Hata kama unatetemeka, just confess to these demons. Kuna tofauti ya repenting and confessing. Confessing is continuously. Yaani kila siku una confess Jesus Christ. Okay, ninaona shetani ananiambia kwamba ni mbeka ngumu ya mtu. Lakini Yesu anasema kwa mapigo yake hiyo kangumu haifai kufanya nini? Kuimbiwa. Amen. Mpendwa, utang'ang'ana na ugonjwa miaka ngapi? Nani alikuambia hakuna uponyaji? Ati ya kwamba mama ni lazima ufanyiwe upasuaji ndiposa upate mtoto. Nani alisema? Who said that? Ask your friend, who said that?
Nataka umuangalie na umwambie, your husband can love you, your wife can love you, your company commander can love you, your commandant can love you, and he will see you the way God wants you to be seen. And you will become what God wants you to become, not what your company commander wants you to become. Not what your house the wife to be wants you to become. Not what your husband wants you to become. Don't allow people to make you to become what they want you to become. Allow God to make you to become what God wants you to become. Today, the pastor spoke in Morning Glory and he said, let us allow God to break us. Yeye ni mfinyanzi. Anatufinyanga, tunapitia huko, tunapitia huko. Let us allow God. Hata kama discouragement imekuja, imekuja ilete uzuri kwa wewe ambao unamwamini huyu Yesu. Romans 8:28. Usiseme ya kwamba mimi nakuonanga, mimi ndio nafanyanga kazi, wewe ni mzee tu unakaa kwa nyumba na wewe ni bwanangu. Ni nani alisema wazee ndio wanastahili wafanye kazi wake wakule? Do you know kuna dada moja aliniambia kazi yenu wanaume ni kuleta pesa, zetu ni zetu wa mama. Nyinyi ndio mnastahili kununua chakula. Who said that? That is udanganyifu wa shetani. Kama Mungu ndiye amekubariki na kazi, lisha bwanako, lisha familia. Bwana asifiwe. Amen. My brother, huu ugonjwa haujakuja ukumalize. Ugonjwa huu umekuja ulete sifa na utukufu kwa Mungu. Inua mikono yako juu. Kama ungelipenda Bwana akutendee, unahitaji muujiza. Don't expect anybody to come and pick you. Just come here. They pray with you. There are greater things God is doing today. Wewe unasema ya kwamba nikilala tu ninaotanga tu na baba yangu, mama yangu aliyekufa miaka nenda miaka rudi. Wewe unasema ya kwamba siwezi kula nguruwe. Nani alisema nguruwe isikuliwe? Huo ni udanganyifu wa shetani. Nani alisema ya kwamba kwenu hamwezi mkabarikiwa? Nani alisema ya kwamba hamwezi mkainuliwa? Nani alisema ya kwamba hamwezi mkainuka? That is the devil. It is the time to ashame the devil. It is the time, my brother, to ashame the devil. Ni wakati wa kuaibisha shetani. Ni kwa sababu neema ya Yesu Kristo inatosha. It is the time for you to receive your miracle. Amen. Nataka usongee mbele. It is a special service. We need to allow the grace of God to break all the curses in our lives. We need to allow and to pray for our children. Wazazi hao ni watoto wetu. Walitumwa mahali hapa, wakaambiwa ya kwamba baada ya miezi 4 mtaenda nyumbani. Waliambiwa, lakini sio Mungu alinena. Siku ya leo tunataka tusikie sauti ya Bwana. Unasema ya kwamba nilikuwa nimeamua hata kukata waya. Unasema ya kwamba hata kwetu watu hawezi wakaolewa. Unasema ya kwamba hata kwetu watu wa kwetu wakienda wanapoteanga. Hata saa hii tunapoongea umepoteza watu nyumbani kwenu. Kidonda ambacho ukiwa mtoto umekuwa nacho na mpaka saa hii uko na hicho kidonda. Kuna watu hata wakilala wanaota ndoto chafu sana, wanaamuka wakiwa discouraged in life. Kuna watu hata wanapotembea kila wakati ni kujikwaa na kuanguka. Unasema leo nimeanguka na mguu mbaya. Those are the lies of devil. And today we want to tell the devil, enough is enough. Jesus came to break every yoke of Satan. He never came to joke with the devil. He never came to compromise with the Satan. But he came to paralyze the work of devil. It doesn't matter how many years you've been in this problem. Today you need to believe the word of God. You don't need to plant the seed, but you need to believe the word of God. Just give him a space. Sikio lako haliwezi kasikia. Ni nani alisema ya kwamba huwezi ukasikia? Brother and sister, this is only the opportunity you have. Usiseme ya kwamba kwetu tulilaaniwa. Today there is the grace of God. There is the power of God. Na kama mtu atajaribu kujificha pale, hadanganywe na shetani. Jesus, by his grace, will deal with that issue wherever you are. Because the power of God is moving everywhere. This is the grace of God. We are not here to allow devil to torture our families. You cannot love your father. You cannot love your mother. You cannot love your sister. You cannot love your brother. You cannot love your wife. You cannot love even your husband. This is the spirit of devil. Today, it is the time for the grace of God to take over. It is the time to allow the grace of God in our lives. It is not the time To keep on listening the voice of Satan. Anakuambia kwamba usikule nyama. Anakuambia kwamba usikule chakula hii. It is the time to jump. It is the time to rise again and go where God intended you to be. It is not the time to sit down and see what devil is doing upon your life. You are there, you cannot hear. You are there, you cannot see. Jesus gives you the light. He gives you the hearing. He can co-create your hearing. He can touch your tongue. He can touch your eyes. You can see where you could not see. You are there, wazazi wako hawaelewani nyumbani. Kila wakati mtu lazima afanyiwe operation akijifungua. It is the time to tell Jesus. As we raise up our hands and tell Jesus, enough is enough. Enough is enough. You are there. Hata ndugu yako alipotea, hujui yako wapi. Uko pale, hata baba yako hujui yako wapi. Ulevi wa kupindukia katika ngoma yenu. Kila wakati ni ulevi, ni kama mlitupiwa roho ya samaki. You are there, you want Jesus to remove you where you are. Many times we used to pray so that we can remove ourselves, but we need Jesus to remove us. We cannot make it. Is Jesus doing it in our lives? Inua mikono yako juu. Precious Father, we thank you. Kuja, kuja wewe, just give him the space. Kuja wewe, unataka muujiza, Bwana akakutendea muujiza. Umeishi ukiambiwa upande mbegu ndiposa uvunje laana. Siku ya leo hakuna kupanda mbegu. Siku ya leo ni kuamini kazi Yesu aliyofanya pale msalabani. Wewe ambao unasema hata chakula fulani haukuli, hadi kuna chakula ambao huwezi kula. Ni nani alisema hufai kukula nyama? Siku ya leo utakula nyama. Ni nani alisema ya kwamba huwezi ukakula mchele ama wali? Siku ya leo utakula wali ama utakula mchele. Just allow God to do it in your life. Allow him to do it in your life. Just allow him to do it in your life. Everybody raise up your hand wherever you are. Precious Father.
Thank you because you take care of our life.
Voice, voice. Wapendwa, wakati Mungu anapofanya kazi, unaweza kukosa kujua. Niongezee hiyo sauti ya hiyo. Precious Father, we thank you. Just give me the voice of the instrument. Voice of the instrument. Thank you, Jesus. Raise up your hand, my brother. Uko pale na unasema ya kwamba ningelipenda Bwana akutane na maisha yangu. Kuna jambo ungelipenda Mungu akufanyie. Hauna uvumilivu. Umeishi maisha ya kutovumilia, kukasirika na kuvunja-vunja glass na thermos. Unataka Bwana akakuonekania na akakushindanie. Ningelipenda usongee hapa mbele tuombe na wewe. Jesus is doing greater things. Hapo nyuma Yesu anatenda. Naona Mungu akiinua watu mahali pale nyuma, hata hapa katikati uwepo wa Mungu uko mahali, kila mahali. Yesu anafungua wengi sana. Mapepo saa hii inatetemeka na inatoroka inaenda. Ni kwa sababu neema ya Bwana imeshinda discouragement in your life. Neema ya Bwana ni kuu kuliko yote ambayo unayopitia. Yesu anatenda mambo makuu katika jina la Yesu Kristo. Nataka uinue mikono yako wherever you are. As the power of God moves wherever you are. It doesn't matter where you are. We declare the presence of the Lord in your life right now. We declare the power of God right now. We declare the grace of God. We declare the grace of God. We declare the grace of God upon your life right now. Katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia nyuma mpaka hapa mbele, chochote kilichokurudisha na nyuma sasa kinaondoka katika jina la Yesu Kristo. Chochote kilichokuzuilia katika maisha wakati huu sasa kinaondolewa na neema ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Chochote kilichokuwa kinakunenea sasa kinavunjika kupitia neema ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa, nataka upanue kinywa chako, mwambie Yesu, I say yes to you. I say yes, Jesus. I say yes to you, Lord. I say yes because the grace of God is sufficient in his church. The grace of God is moving everywhere. He's rising people. He's bringing the Satan down and rising you up. Whatever you desire in your life, may you receive it wherever you are in the name of Jesus. Pokea sasa katika jina la Yesu Kristo. Pokea sasa katika jina la Yesu Kristo. Tunatangazia mapepo ikachanganyikiwe katika maisha yako. Ikachanganyikiwe sasa. Ikachanganyikiwe sasa. Ikachanganyikiwe sasa. Maroho ya kufanya watu wa Mungu wasione Yesu, wasione neema, wasione promise. I command them to bring down in the name of We declare the fire of grace in your life wherever you are. In the name of Jesus Christ, Son of God. There are people are receiving the power of God right now, wapendwa. Kuna watu wanatembelewa sasa. Watu wanatembelewa sasa. Ndoa hii inatembelewa sasa. Ndoa hii inainuliwa sasa kupitia neema ya Yesu Kristo. Wewe uliokataliwa sasa, neema ya Bwana inakuja tena. Neema ya Bwana inakupeleka mahali watu wangeweza kupeleka. Neema ya Bwana kule nyuma, neema ya Bwana katikati. Kila pepo changanyikiwa, mapepo ya devil worshiping changanyikiwa sasa. The spirit of devil worshiping come out in the name of Jesus Christ, Son of God. Maroho ya nyoka ya kutuma, maroho ya nyoka, hangaika, hangaika sasa, hangaika, changanyikiwa sasa, changanyikiwa. I command the deliverance through the grace of God and the fire, fire of the Holy Ghost right now, breaking every satanic yoke, breaking every power of enemy upon your lives in the name of Jesus Christ, Son of God. Wewe usioweza kula chakula fulani, you will reach right now in the name of Jesus. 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 Every spirit of confusion, I command you right now, come out. Come out. Come out. Come out. Anza sasa kuondoka, kusanya virago zako urudi kuzima. Roho ya kudanganya watu wa Mungu ya kwamba hawajabarikiwa, anza kuhangaika saa hii in the name of Jesus Christ. Wapendwa, kuna mambo makuu Bwana anatenda katikati yetu. Kuna milango inafunguka wakati wapendwa. Kuna milango inafunguka wapendwa. Kuna watu kilio cha haki kinaliwa. Kuna watu machozi yao yanabubujika sasa. Sio kwa kazi yako, lakini ni kwa neema ya Yesu Kristo. Hakuna kusukuma na mtu sasa. I declare the presence of the Lord in this church. I declare the power of God and decree you anointing Jesus Christ. You are people have been struggling to do smaller things. My Father and my God, there will be greater things in doing greater things because your grace is sufficient, Lord. You are breaking every satanic yoke right now. You are breaking every satanic yoke right now. Every spirit is sent from above. Every spirit is sent from beneath. Every spirit is sent from anywhere. The spirit from devil. Come out, come out, come out, come out. Toka, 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 toka. Toka sasa. Toka, toka, toka sasa. Roho ya kushindwa toka. Roho ya kushindwa toka. Roho ya kushindwa toka. Roho ya kushindwa toka. Wewe ambao uko na vidonda za tumbo, natangaza zikayayuke sasa. Vidonda zikayayuke kupitia neema ya Yesu Kristo. Natangaza hiyo growth iyeyuke sasa. No more operation in your life. No more operation. No more operation. Ndoto mbaya na maono mabaya. No more bad dreams and a vision. I declare deliverance in your life right now. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Let us be silent. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Kuna mtu ambaye ameamua kujinyonga na kujiua kwa sababu ya wazazi wake. The grace of God is sufficient in this church. I stir every spirit hidden in you now. Ilipuke katika jina la Yesu Kristo. Every hidden spirit in you that has been misleading you, today I declare it out by the grace of God. You will never die, you will live. In Jesus' name. In Jesus' name. God is releasing his healing upon his people. For the Bible says, through his wounds we are healed. And now healing has come. The healing has come. The healing of your family. The healing of your body. The healing of your soul. The healing of your heart. In Jesus' name, Son of God. They will be more than conquerors. They will do greater things they never did. They will have patience in their lives.
They will forgive one another. Brothers and sisters, God allows his miracles the moment you recognize your enemy and forgive him. Just forgive him. Even if he raped you, just forgive him. Even if they rejected you, just forgive them. Just forgive them and receive your miracle. Just forgive them and receive your miracle. In Jesus' name, Son of God. In Jesus' name, Son of God. Hautazuiliwa na vitu zilizozuilia watu wa kwenu. Hautasimamishwa na vitu zilisimamisha wengine. Hautasimamishwa na vitu zilisimamisha wengine. Utapitia katikati, utatoboa. Ni kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye nje. You will do greater things in your life by His grace without planting any seed. In Jesus' name. Father Jesus, I thank you for allowing your grace in this church. And the Lord, our life will never be the same again. The those who come in front of you, Lord, you knew them before they came, Lord, and you've already answered their prayers. Father Jesus, remember all the children in this church, them who've been involved themselves in devil worshiping, even to others, the Al-Shabaab, even others, Lord, they decided to do things which pertain the kingdom of devil. To us from today, Lord, may you rescue them in Jesus' name, Son of God. My Father and my Lord, right now is somebody being rescued. Kuna mtu anatolewa katika mikono ya shetani na kuwekwa katika mikono ya Yesu. Kiongozi yake atakuwa ni Yesu. Kuna watu wanatolewa sasa katika jina la Yesu Kristo. Wengine waliwekwa katika vichupa, wanatoka sasa, inapasuka sasa katika jina la Yesu Kristo. Ni nani alisema hawatawahi faulu? Yesu unasema kwa mapigo yako wote wamepona, na sasa wakapokea uponyaji wa moyo katika jina la Yesu Kristo. Wamama ambao wamekataliwa na waume wao, ndoa ambao Bwana hakuna upendo, upendo ukarudi tena katika jina la Yesu Kristo. Watoto ambao hawaelewani na wazazi wao, waliotupiwa roho ya kutoelewana, sasa natangaza wakaelewane katika jina la Yesu Kristo, jina ambalo ni kuu kuliko majina yote. Vijana wetu ambao wamengojea passing out parade, tunawatangazia uvumilivu, tunatangazia ushindi. Tumeng'oa madhabahu iliyojengwa na mababu zetu katika formation area, maroho ya umwagikaji wa damu tumekataa katika jina la Yesu Kristo, jina ambalo ni kuu kuliko majina yote. Tunavunja kila angano zote zilizowekwa na shetani kinyume na neno lako, kinyume na ufanisi wetu, kinyume na hata mipango yetu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru ni kwa sababu ya wazee wa hili kanisa. Baba, wape upendo ili wakatuelekeze kadiri na mapenzi yako. Kakumbuke hata Baba watoto wa hili kanisa. Ukakumbuke taifa la Kenya. Kumbuka mchungaji wako. Kumbuka jamii za wachungaji wote katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka watoto wa wachungaji. Kumbuka our mates, wale ambao wanatusaidia kulea watoto wetu Baba. Tunaomba upendo kwa hao mamenti. Tunawatangazia Baba neema yako. Wakawe na upendo wa watoto wetu katika jina la Yesu Kristo. Wakawe na uvumilivu mahali wanapofanya kazi katika jina la Yesu Kristo. Wamama wote wajawazito tunawatangazia neema katika jina la Yesu Kristo. Watakuwa wamebarikiwa popote watakapoenda na chochote watakachofanya. Asante Yesu kwa ajili ya viongozi wetu. Pokea sifa na utukufu. Wewe ni mwaminifu kwa neno lako, lifuatilie ili likaweze kutimia. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Uko hapo, uko pale na ungelipenda kupeana maisha yako kwa Yesu, ungelipenda kumpokea huyu Yesu, inua mkono wako popote ulipo. Ungelipenda kuokoka, inua mkono wako juu. Just raise up your hand wherever you are. Ningelipenda uombe haya maombi. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kifo chako msalabani na kufufuka kwako. Sasa nimejua mimi nilizaliwa nikiwa mwenye dhambi, na ninatubu ya kwamba dhambi ya Adamu Iliweza kuniletea dhambi zote, na kuanzia saa hii nimeamua kuokoka na kukufuata Yesu, na hivi sasa nimeokoka na kuamini. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, ninakushukuru kwa hawa ambao Bwana wamekata kauli siku ya leo ya kwamba ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zao na wamepokea wokovu. Baba, naomba ukazidi kuwalinda Baba, ukawahifadhi katika utukufu wako. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Ningelipenda upigie Yesu makofi kwa wale wameokoka. Amen. So.